Sana Yesu Kristo,
Amen.
jina ambalo limefunuliwa wakati wa mwisho kwamba ndio jina pekee la Mungu.
Amen.
Yule Yehova wa Agano la Kale akiwa katika umbo la Roho asingeweza kumkomboa mtu, ibidi avae mwili akaitwa Yesu Kristo, akaonekana hapa duniani na wanadamu.
Yeah. Amen. Amen. Amen.
Alikuwa mwenye masikitiko, alikuwa mwenye huzuni nyingi kila wakati, lakini Biblia inasema kwamba kwa kupigwa kwake yeye sisi tumeweza kupona, tulipona katika umilele ulivyokuwa huko katika viuno vyako.
Amen. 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 Yesu. Amen.
Bwana Yesu, hawa ndio watoto ambao wameweza kufia pale msalabani.
Oh, amen. Amen.
Bwana Yesu, tuko hapa nasi ulituahidi utatuagizia Roho Mtakatifu ambaye yeye atakaa nasi daima mpaka siku ile utakayochukua kanisa.
Amen. Amen. Amen.
Tunaona matokeo mbalimbali katika dunia na mioyo yetu inawaka moto. Nasema Bwana, labda utafika leo, Baba, labda utafika leo usiku. Baba, tunakuwa na wasiwasi kwa sababu kuna jambo fulani na kwenda kutukia.
Amen.
Bwana, utukumbuke sana. Kama utakuya leo usiku, usiniache na kuwa kitandani.
Amen. Amen.
Sema wawili watakuwa wamelala, mmoja atabaki, mwingine ataondoka.
Oh, Yesu. Oh, Bwana.
Bwana, utusaidie ile ole sije kutukumba,
Amen. Amen. Yesu.
utuhurumie kwa makosa yetu.
Amen. Amen.
Maisha yetu yananuka vibaya.
Amen.
Bwana, ututakase kupitia hiyo damu yako. Na wacha ibada yote mikononi mwako, fukuza mapepo na mashetani wa kila aina hapa.
Amina.
Amen.
Mungu, mkutano wote na wacha chini ya kivuli cha Roho Mtakatifu na yule malaika wako hapa uweze kuongea nasi.
Bwana Yesu katika umbo la Roho Mtakatifu.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Leo tumekusanyika na watoto. Tumeona kule Misri baada ya njala kutomboka, walikuwa wananunua chakula kwa Yusufu, lakini pesa ziliwaishia. Haleluya.
Amen.
Pesa, hata ulikuwa na pesa kiasi gani, kama huziongezi yeko, haleluya, pesa zitaisha.
Amen.
Ndio mngezima kile kia joto, na watu wanapenda baridi. Haleluya. Kuna watu wanasikia baridi, waachie joto.
Basi
Eh?
Muko sawa hiyo.
Uko sawa. Haleluya.
Amen, amen.
Kwa hiyo Yusufu, watu wakamjia wengi wakisema, ewa, franga zimeisha na hivi tutakufa na watoto, kumbe uangalie kisa ya kufanya. Yusufu alivyowaambia, aliwaambia mwa mnaleta mifugo, mnaleta mbuzi na kupatia chakula. Kesho unaleta ng'ombe, unabeba chakula. Sasa mifugo iliisha. Haleluya.
Amen.
Chakula, haleluya.
Amen, amen.
Ilikuwa ni shida sana. Kondoo ziliisha, franga ziliisha, njala ni njala. Mwaka mzima wote unapeleka mbuzi unapatia mifuko ya maharage na unga. Inaisha tena unapeleka kondoo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndio hivyo, yani ilikuwa ni shida sana. Mungu awabariki sana.
Amen, amen.
Nashukuru tena kuonana. Hizo simu zinakuwa zinasubiria. Na brother anacheka, unakumbuka siku ile? Nilienda kuhubiri Rushingo siku moja. Nilifanya karibu wiki nilikuwa kule. Hakuna aliyenipigia simu. Inakuwa sasa siku ya kuagana, ukaniambia ndugu wewe unaomba. Baba, baba, shetani akawa informe. Simu haifungwi. Nisikia simu inalia. Mimi mwenyewe nilishaya. Nisikia aibu. Haleluya.
Amen.
Nafikiri nyote hamjambo. Baridi imeanza, muda wa makoti umeanza. Haleluya. Ni kudhibiti masimu. Ukitaka kunani unatoa ndege ama unaifunga. Kumazehebu kule ni skandali. Watu wako mkanisa lakini wako wanachati. Haleluya.
Amen, amen.
Na kwa na watoto hapo ukimuuliza swali anaanza Nani aliyekwenda kumuona Yusuf Farao baada anaanza hababuka anasema wenyewe alikuwa hapo. Sasa alikuwa tisa. Haleluya.
Amen.
Nawakaribisha nyote katika jina la Yesu. Nafikiri mko sawa. Hata yuko pale kwa vijana wa kesho naona. Haleluya. Mungu awabariki sana, muendelee na masomo. Leo kuna mwanafunzi mmoja aliniletea binti mzuri kabisa. Alikuwa na nishawaahidi ukipata pia mzuri unaleta kwangu. Haleluya.
Amen.
Na nyie kule ukipata ma A A, mimi sipendaki ma B B B, napendaka A A zipangane mzuri. Si vile? Amen.
Amen.
Zoririmba Hosiana cyane. Ngoroke Imana. Zoririmba.
Hosiana.
Zoririmba Hosiana.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Tachukua Biblia, tasoma pale kwenye kitabu cha Ezra sura yake ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 7. Tasoma pale.
Ezra 9:1-7 kwa utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Mm.
Na mambo hayo yalipokwisha kutendeka, wakuu wakakaribia wakisema, watu wa Israeli na makuhani na Walawi hawakujitenga na watu wa nchi hizi, wamefanya sawasawa na machukizo yao, yaani ya Wakanaani na Wahiti na Waperizi na Wayebusi na Waamoni na Wamoabi na Wamisri na Waamori, maana wametwaa binti zao kuwa wake zao na wake za watoto wao.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi mbegu takatifu wamejichanganya na watu wa nchi hizi, na mkono wa wakuu na mashehe umetangulia katika kosa hili.
Ndiyo.
Nami niliposikia hayo, nikararua nguo yangu na joo yangu, nikang'oa nywele
Ndiyo.
Na ndevu zangu, nikaketi kwa mshangao.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndipo wakanikusanyikia watu wote walioyatetemekea maneno ya Mungu wa Israeli, kwa sababu ya lile kosa la watu wa uhamisho.
Ndiyo.
Nami nikaketi kwa mshangao hata wakati sadaka ya jioni. Na wakati wa sadaka ya jioni nikainuka baada ya kunyenyekea kwangu, nguo yangu na joo yangu zimeraruliwa.
Ndiyo.
Nikaanguka magotini, nikakunjua mikono yangu mbele za Bwana Mungu wangu, nikasema, Ee Mungu wangu, nimetahayari, naona haya kuinua uso wangu mbele zako, Mungu wangu, kwa maana maovu yetu ni mengi, hata yamefika juu ya vichwa vyetu, na hatia yetu imeongezeka na kufika mbinguni.
Ndiyo. Ndiyo.
Tangu siku za baba zetu tumekuwa na hatia kupita kiasi hata leo.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kwa sababu ya maovu yetu sisi na wafalme wetu na makuhani wetu tumetiwa katika mikono ya wafalme wa nchi hizi.
Ndiyo.
Tumepigwa kwa upanga, tumechukuliwa mateka, tumenyang'anywa mali zetu, tumetiwa haya nyuso zetu kama hivi leo. Amin.
Baba, naliacha hili neno karibu kwetu, zungumze na kila mmoja wetu katika siku ya leo, kwa jina la Yesu.
Oh, asante Yesu. Amen.
Haleluya. Leo tuna ujumbe nabii mwenye haya. Mnajua nabii, mnajua haya aibu eh? Nabii mwenye aibu. Jana usiku tulikuwepo hapa, nabii anasema kwamba kuna kitu ambacho tunakuwa nacho ambacho watu wengine hawana. Mtu anaweza kununua gari, akanunua jeep ya hela mingi, labda ya 100,000 ama 200,000. Haleluya. Ama akanunua kitu cha mzuri, akanunua nyumba ya mzuri ya 500,000 600,000. Sina wewe unaweza kuinunua, si vile? Sina wewe unaweza inunua. Lakini kuna mambo mengine hawezi kuyapata msoko ama kuyanunua.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Imani katika Mungu hawezi pata Walmart.
Hapana.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Uvumilivu hautapata msoko. Hivyo ni vitu ambavyo sisi tunamiliki, tuko navyo, wengine hawana.
Amen.
Unaweza kuwa na hela lakini hauna kiasi. Unaweza kuwa na pesa huna furaha. Masikini akawa na furaha kuzidi wewe, kwa sababu ana Mungu ndani.
Amen.
Kuna vitu tunavyo kama mali wengine hawana na waweze kuvipata popote. Tuko watu bora zaidi.
Amen.
Zaburi anasema Mungu anakuwaka anatuona kwamba kama kudunia kuna kuwaka watu bora zaidi, ni watu ambao wana Roho Mtakatifu, ni
Amen. Amen.
Amen, amen.
watu wa thamani mingi sana.
Amen.
Namwambiaga rafiki yangu wa wazee kwamba familia yenu mnakuwa tuna mtu mmoja. Haleluya.
Amen.
Mmoja tu familia yao ni dada yao mwenye kuolewa Lexington tu. Anacheka ananiambia uko nasema vile kwa sababu ni sere yenu. Amen. Haleluya.
Amen.
Batu ya zamani ni batu benye kuwa na Roho Mtakatifu, ambapo Mungu akiangalia mbinguni anasema nyie ndio bavale. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapoongozwa na Mungu uko mtu wa thamani sana. Yaani usiogope hata kitu kimoja. Wewe jiachilie tu. Mungu atafanya vyote vinabakia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Watu walio bora zaidi ni watu wanaotii neno la Mungu.
Amen.
Kile kenye neno linasema acha kufanya usifanye.
Haleluya.
Amen.
Utakuwa rafiki wa Mungu sana tena sana.
Amen.
Israeli walipata shida. Shida ambayo walipata ni kwa sababu walijiingiza mshida wenyewe. Mungu aliwaambia, mwa hiyo nchi ambayo munaenda ikala, msioe ama kuoesha kwa mataifa mengine, muwe munaoana nyie kwa nyie. Kwa sababu gani? Ile damu yao, ile damu yao ya Wayahudi ile, huku kungetokea Masia. Kwa hiyo Mungu aliwakataza wasiichanganye, kwa sababu Masia atatokezea kule mbele. Haleluya.
Amen.
Akawaambia msifanye hivyo. Na nabii anasema leo dunia yote nzima damu bora ni damu ya Wayahudi. Hawawaki hovyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Mpaka leo wangali wanamsubiri Masia, lakini wako kwenye upofu, kwa sababu Mungu aliwapiga ule upofu kwa sababu siye tupate kuingia. Haleluya.
Amen.
Mataifa yaingie, Israeli kaingia kwenye upofu. Ndio maana wako leo mpaka gisi wako pale wanamsubiri Masia katika nchi yao. Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu aliwakatazaka. Na agano la kale ni kivuli cha agano jipya. Kama kanisa, kama Bakristo, kuna vitu zirondo, kuna vitu huwezi fanya. Haleluya.
Amen.
Amen.
Benye Mungu amekataza kwenye neno lake. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika ujumbe Nabii Mwenye Haya, karatasi ya ngapi? Ya 3, paragrafu 17 hadi 19.
3:17 hadi 19 kwa utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa wakati wa utawala wa Ezra, wana wa Israeli walikuwa wamerudi nyuma.
Ndiyo. Kwa nini?
Walikuwa wametoka na kuwachukua wanawake wa Moabu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Pale tuliposoma uliona na mapasteri, makuhani si ndio mapasteri?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walawi, makuhani, bashemasi, yani bote walianza kuoa na kufanya uzinzi na wapagani. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwanza kuoa Moabu, twende kweli.
Walikuwa wametoka na kuwachukua wanawake wa Moabu, nao walikuwa wamewachukua wanawake wa Waamori
Ndiyo. Na Waamori wakawaoa na Waperezi.
na Waperezi na wengi wa mataifa hayo mengine, na hawakuwa wamewaoa tu.
Ndiyo. Haleluya.
Amen.
Si kwamba walikuwa wanawachukua na waweka ndani tu, na wengine walikuwa wanafanya
Bali walikuwa wakifanya uasherati miongoni mwao.
Yaani walikuwa biko mafrere mu message, lakini bako wanazini nje. Unaona? Si kwamba walikuwa wanaoa tu wanawaleta, lakini wengine walikuwa mpaka wanaenda kule, wanatongoza kule, unasikia kule hii frere yenu waseme yeah. Si ndio mwenyewe unasumia ule. Amen. Ndio vilikuwa mpaka vya vile. Amen.
Amen.
Si kwamba walikuwa wanawaoa tu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walikuwa wanafanya mpaka nao uzinzi kule nje. Twende.
Bali walikuwa wakifanya uasherati miongoni mwao, uchafu na kuchafua mkondo wenyewe wa damu, ambao ni mkondo wa uhai.
Sasa kufanya vile walikuwa wanakosea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu neno lilikuwa linakataza wasichafue mkondo. Wawe wanaoana wao kwa wao. Unafikiri ukimwoa Mkatolika uko frere wa message, unafikiri utamuweza kabisa mnyumba? Utaumia kesho, watakuwa unapiga uwanja, si ndio kisi ulichukuaga kwetu hivi, mnaanza kupiga kelele.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen. Amen.
Amen.
Unachafua mkondo wenyewe wa damu. Kisha twende.
Na hiyo ni picha ya jinsi gani leo ya makanisa yetu, jinsi wanavyoanguka kutoka kwenye mstari wa kuchongea wa mtindo wa kale ambao Mungu aliweka kwa ajili ya kanisa, maagizo ambayo tulipaswa kuishi kwayo.
Ndiyo.
Kanisa linafanya uasherati na ulimwengu,
Ndiyo.
limeenda nje ulimwenguni na kuanza kucheza cheza ulimwenguni. Amen.
Tatizo ya leo, kama unaona Ukristo inafanana hivi, ni kwa sababu makanisa yaliruhusu watu wakaanza kufanya mizaha na ulimwengu, wakaiga wapagani, mipango yao, mitindo yao. Kwa hiyo leo inakuwa ni vigumu kujua huyu ni Mkristo na huyu ni mpagani. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kama ni kujikirimu, wanajikirimu wote.
Amen.
Kama ni wanja, wote wanapiga wanja. Inakuwa mchangamano, hiyo ni shida. Leo mpaka kuna madhehebu. Kuna mtoto mmoja nisikie wa rafiki yangu Kabe. Aliolewa, nikauliza nani alimuoa? Aliolewa na ni mdomineri. Aliolewa na mdomineri. Komasa. Huyu ni mtoto alikuwa anaimba kwaya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa anaimba kwaya ambaye anasema anaamini Bwana Yesu. Anaenda olewa na mtu anaamini Bolange ndio Mungu. Hiyo nyumba utakuwa na amani mwa hiyo nyumba mwana.
Hapana.
Eh? Haya mapenzi hayo yatakupungukia baada sio mbali wa muda mwingi. Utasikia uchungu. Wakati ataanza kuambia sitaki kuona kusikia Yesu mwa hii nyumba. Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi wanagonjwa vichaa muvitu kwa sababu tu ya kuoa mubaya ama kuolewa mubaya. Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa likajichanga, likaanza kujichanganya na ulimwengu, linafanya uzinzi. Unapoanza kuiga tabia za, unakuwa msharati, maana yake wewe uko na zini na ulimwengu kiroho. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa limeenda nje ya ulimwenguni na kuanza kucheza cheza na ulimwengu. Amen.
Amen.
Mnaamini kabisa Mkristo angevala pantalo? Ni juzi nilikuwa naangalia kwenye YouTube, nikaona mwanamke mmoja mhubiri kwa nahubiri anavala pantalo. Nikasema sasa hii nayo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Pantalo tena haiko tena ndio dhambi tena. Pantalo inakuwa nguo ya kawaida. Hiyo ni kweli kabisa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kanisa limejichanganya na ulimwengu. Kanisa limedanganywa na dunia. Dunia ni hatari, inaweza kuangusha bila wewe kujua. Amen. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kuwa sana na vitu ya kuigaika, kuwa makini. Wewe unaweza ona pantalo zetu wanaenda za kuchanika chanika. Wewe na wewe unaenda kununua pantalo kuchanika frere. Eh? Haleluya.
Amen.
Sie tulikomala pantalo ya kuchanika haikuwa inahusikana msoko. Teko komana. Bazee mnasema kule frere yuko. Ungeenda nunua pantalo kuchanika huko mwewe. Nguo za kuchanika chanika mwewe nani nilikuwa naye pale kupadu. Pantalo iko na kilembe, kimlembe. Tena kimlembe kiko wazi sehemu fulani. Sasa hivi mwana, hivi wewe kabisa unaona akili zako ziko sawa. Suruali za mzuri ziko msoko, lakini na wanakuambia ile ndio ya bei mingi. Haleluya.
Kikombe cha dunia, wamechanganyikiwa. Haleluya, haleluya.
Amen, amen. Amen.
Twende 19.
Sasa jambo hili lilikuwa limemwaibisha nabii sana.
Ndiyo, hivyo vitu vilimuumiza sana nabii Ezra, vilimuluma sana sana tena sana. Haleluya,
Amen.
Amen, amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Kuna mtu anaenda kukanisa, je, wote wanja humu midomo hivi, yaani Ezra kuviona, kusikia, nasikia kumia mumoyo. Yesu we, haleluya.
Amen.
Nasikia uchungu kule kumoyo, haiko na mwangalia kile naumia.
Amen, amen.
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 Haleluya.
Amen.
Vitu hivyo vilimuumiza nabii sana Ezra kuona mambo yako yanafanyika. Kisha
Hata alipokuja mbele za Mungu aliaibika usoni mwake mara ya kwanza aliposikia habari zake.
ndiyo, aliposikia mara ya kwanza habari zake, haleluya,
Amen.
Amen.
alisikia watu wako wanasema, asema na habari acha wewe jisemee tu, ule dada yenu ule ndio si ndio bibi ya fulani. Hivyo vilikuwa tu ni habari. Haleluya, habari inasemwa, akamsikia. Haleluya, aseme acha vile tunamuonaka mubwate, acha vile yeye anakunywaka pombe ule frere yenu.
Amen.
Amen. Alisikia tu habari, anamsikia tu, kisha
Mara ya kwanza aliposikia habari zake, kisha akaona upotovu wa maadili ya watu wake.
alisikia, kisha baadaye yeye mwenyewe akawa temwe. Haleluya, vinatia aibu friend, umsikie hivi vinatia aibu.
Amen.
Uone mwenzenu mnakusanyika naye hapa, un frere innocent. Haleluya.
Amen.
Alafu mkutane iko mubatu anapiga uwanja ama anavala hipantalo hivi, wewe ukisimama pale, wewe ukiwa pale, wewe utajisikia haye eh? Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Twende frere.
Ilimuumiza sana
Ilimuumiza sana.
mpaka akaketi chini na kujipaka mafuta.
Haleluya, kasikia anakosa pa kwenda, akamata mafuta akaanza kujipaka, anaona kama vile mweo. Huyo ni nabii Ezra. Pakala mafuta, pakala mafuta.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kisha akafanya nini?
Akang'oa nywele na ndevu zake.
Kwa nini iko anafanya vile? Anaona vitu hapashi kuona mubatu. Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Akang'oa, unayo kung'oa ndevu nyie mna nazo. Niliona mtoto mmoja mwanamke, niko pale msemina, wanaleta ule bwana ni ule wa unaona kule upande wanaume wanapatiaka. Sasa yeye alikuwa na mandevu hapa, frere, tulikuwa na wewe mbona, nikamwambia, nikaona yeye anapenda, nikamwambia si uvale, si uko nao, si una yuko anajipakana mafuta, nafikiri anaacha bure, si uvale, sina uko nao. Nikaona ule mama mmoja mwenye alikuwa mule tuangalie, hii iko na ndevu, sina mnasema ndevu wa ndevu habari na huyu ni ndevu. Mama kaogopa kuchukua kale kanani habari, ambia haleluya, lakini ndevu ziko hapo.
Amen.
Kwambia wewe nasikiaga ukikata ndio zinakuwa nyingi, aseme basi nikizikata hapa zitakuwa nyingi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Mimi na asilimia kubwa ya watu wenye kujiambizia na na mandevu. Haleluya.
Amen.
Alivyoviona hivyo akang'oa mandevu, kang'oa nywele, nguo yenyewe alikuwa anavala. Amen. Haleluya.
Amen.
Amen.
Wewe unafikiri mimi nikikuwa niko pale kupadu na kwa navala ikola iko natembea. Unafikiri mimi naumia hivi? Naumia karibu. Yaani unasema niende mshimo ya wapi hapa? Hivi. Haleluya.
No, hii vitu vinanizidi. Nitafanya kachana mtu anachana nguo. Kisha
Akang'oa nywele na ndevu zake,
ndiyo kang'oa.
naye alikuwa na moyo mzito mbele za Bwana
Haleluya. Akasikia uchungu. Akasema Mungu wangu nifanye nini? Kisha akaenda kumaombi.
katika maombi. Ndipo wakati dhabihu ya jioni ilipotolewa, aliingia hekaluni na kupiga magoti na kuona haya mbele za Mungu kwa ajili ya dhambi za watu.
Aha.
Amen.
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 Ndipo akaenda na moyo unauma wa dhambi vyajiko naona mubatu. Akaenda kwa Mungu, Mungu nasikia aibu. Haleluya.
Amen.
Kuona watu wako wanafanya vitu namna hii, mi mwenyewe nasikia aibu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ezra 9:5-6. Nasikia aibu. Wewe fikiria watoto yako. Uone mtoto wewe uko frere. Haleluya.
Amen.
Frere wa message. Mtoto yako mwenyewe unazala kitoko yake iko mumatako. Utajisikia haya mwenzako wa frere. Yeah? Yeah? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama nyama msikiake aibu, kuna vitu vinaleta aibu. Hauwezi niangalia hata mara mbili. Unatafuta hata njia ya kupita. 5:6 frere.
56956 Ezra. Na wakati wa sadaka ya jioni nikainuka baada ya kunyenyekea kwangu, nguo yangu na joo yangu zimeraruliwa.
Ndio. Ndiyo ameshachana.
Nikaanguka magotini, nikakunjua mikono yangu mbele za Bwana Mungu wangu, nikasema, Ee Mungu wangu,
Ndiyo. Oh. Mungu.
nimetahayari,
Yaani nasikia mpaka kuregea.
naona haya kuinua uso wangu mbele zako.
Nasisikia mpaka aibu kuona nije niombe, nitaomba nini? Mungu turumie. Haleluya.
Amen. Naona haya kuinua uso wangu mbele zako Mungu wangu, kwa maana maovu yetu ni mengi, hata yamefika juu ya vichwa vyetu, na hatia yetu imeongezeka na kufika mbinguni.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Amen.
Vinaleta aibu. Tunaona siku moja walituma ka video. Nikaona watu kuna kaangalia angalia ka babiana baba bondo. Baraza kupiga paka polisi, panashikwa. Mpaka mtu anatuma a voice. Abenu twalushabola abenu amkusikiaka. Amkusikia hivyo. Kwa nini yule mtu asema vinaleta aibu? Haleluya. Ni vitu biko vinatufedhelesha. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Munaenda kukampuni za watu, kufika kule nyinyi ni mapombe, ni kufukuzwa, ni kufanya nini. Mpaka siku moja pale ule mama hospitali pale akaniambia, si unashauri mandugu yako bawe wanaacha kunywa pombe. Mimi mwenyewe niko na nikasikia aibu. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu huwezi taka kuviona we mwenyewe, hata wako watoto yako unasikia aibu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unafikiri kama uko na watoto, uko na bibi yako, kipusa wa mitaani, wewe utakosa kusikia aibu ukiwa frere kabisa. Yeah? Yeah? Utakosa kusikia aibu. Haleluya.
Amen.
Biko anachonga, angalia ndio binti yake huyu. Wewe ukiwa pale frere utafanya? Si utakosa pa kukimbilia kabisa. Aibu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ezra alichana manguo. Amen. Akasikia uchungu kumoyo, akaenda mbele za Mungu. Mungu nisaidie. Siwezi taka watoto yangu wawe namna hii. Kwa sababu anasikia uchungu. Amen. Haleluya.
Amen.
20 frere.
20.
Ajili ya barabara nyekundu ya mtaa wa makahaba.
Ehe. Yaani yeye Ezra, si kwamba mubarabara hamkukua mambalaka. Bambalaka walikuwa mubarabara. Bamingi babazungu walikuwa hemo. Haleluya.
Amen.
Walikuwa hemo, wanatembea uchi na makapitula. Hii haikuwa problemu sana kwa Ezra. Amen.
Amen. Amen.
Twende.
Hakuona haya kwa ajili ya wanywaji pombe kwenye maficho ya kuzimu.
Wale wakikwetu wanakunywa pombe, hiyo haiko probleme. Hiyo sio probleme sana. Vamos amo salama onde utasikia abecho bano ono watu wacho kaloma salama onde. Hiyo utaiona ni kawaida. Twende.
Ingawa ni mabaya yawezavyo kuwa,
Ndiyo, ingawa ni makosa kunywa pombe.
lakini aliona haya kwa sababu ya dhambi za wateule.
Kwa nini aliona haya? Za wateule.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Wakati unafichama mkono huko unakunywa pombe. Haleluya.
Amen.
Nikiona vile mimi mwenyewe na watu wengine wa kwanza kusikia aibu, haiko hata wewe. Ni mimi. Nini unakunywa pombe? Ye Mungu, nitasema aje? Njoo nikuonyeshe frere niko nakunywa pale. Unafikiri nitaenda? Nitaanza piga break. Unafikiri mimi ndio niko na sikunywa? Haiko mimi. Lakini nasikia aibu kusikia kwamba ni frere. Haleluya.
Amen.
Wewe usiwe unavifanya unafikiri ni wewe tu. Sie wenyewe tunasikia aibu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sie wenyewe ndio maana unakuwa ewa. Kwanza utuheshimie Bwana. Kwa kweli utupatie raha. Haleluya.
Amen.
Utupatie raha. Tujisikie amani. Unaweza kutuletea taasio. Haleluya.
Amen.
Unaweza kutuletea taasio. Unatuma tuondoa mitendo. Tunaweza kuja roho za bure bure kwa sababu ya kuonaona vya vipi. Unafikiri fe uko unatembea hivi, eh? Licha hautasema ukutani mwenza ni serega anapiga kola iko mlwabus. Sasa hivi wewe hata wewe usemeshe kama uko frere utasikia haya pale. Utasikia jasho. Taanza kuchukua mwisho wa pili. Ni yeye ama sio yeye? Ni yeye. Acha kizi niko naenda hivi. Bora mimi na yeye tusionane hata macho. Haleluya. Sasa mimi nasikia aibu hata kumuona. Hanioni. Amen. Haleluya. Si kwamba nisikia aibu kwa sababu ya mamlaka mitaani. Hiyo haikuwa probleme. Bateule. Ujue frere, ukifanya vyenye unafanya kule, haiko, yani si wote tutakuwa sehemu ya kukimbia.
Oh, hallelujah.
Na kwa nini ulikuja hata message? Wewe unakuja kutupatia matasio. Haleluya.
Amen.
Tungejikalia hata huko basi.
Amen, amen.
Tu tunatembea sina na mafia yewa. Si vile? Unapiga yako kitoko unatembea hakuna problem. Kuliko kuja kunipatia tasio. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Ni kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Amen.
Amen.
Kwa sababu ya wateule ndiyo iliyofanya Ezra aumie, si kwamba ndio hao wengine. Mzungu akienda uchi hapa si normal. Haleluya.
Amen, amen.
Tutasema tu ono bakiwa manyata oko sibini. Kuna aibu utasikia wa? Utasikia aibu mzungu akitembea uchi hapa.
Ah.
Hakuna problem. Licha ni dhambi lakini utaiona ni kawaida na kutembea uchi, lakini ukilogwa wewe ulifanya. Alafu ndio waseme ule sere wenu. Hey! Amen.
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 Haleluya.
Amen, amen.
21. Sikiliza.
Na tunachohitaji leo ni manabii wengine zaidi, amen,
Tunahitaji nini? Haleluya.
Amen.
walio na Mungu wa Kutosha mioyoni mwao
Tunahitaji manabii ambao wako na Mungu wa kutosha ndani yao.
Amen.
Waje wafanye nini?
kuona haya mbele za Mungu.
Ambao wataona vile vitu na usikie aibu. Unajua ukikuwa ukisikia aibu friend, unageuka mkali. Ndio nikwambie. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya. Ikiwa bibi yako atavala mbaya, akatembea kule kwa mbaya na ukasikia aibu, akifika kunyumba utakuwa mkali.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Utatomboka kama uko mtoto ya Mungu. Lakini kama uko mtoto moya wa nani hivi, utaona ni kawaida enda hapo hata na wazee.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nabii anasema alikuwa anapenda wamama wa Kentucky sana. Hapa zamani, hapana hapa.
Mm. Mm.
Mtoto yake mwanamke angelienda nje akalala kule akakuya kugonga usiku. Amejipiga uwanja na tiloo Mungu niko na nifungulie, Angemnyata fimbo miezi 6 kwa nyumba. Miezi 6 iko natunza vidonda.
Amen. Amen. Amen.
Anatunza vidonda.
Amina.
Uko na Roho Mtakatifu gani wewe? Roho Mtakatifu ya Yesu alifika mwekalo na kutana mambo yaendi vizuri, aliyabarikia. Alianza kupanga kila kitu kwa sehemu yake. Aliziziwa stari kutoka hapa, ale toka nje. Hizi mbuzi nazo, oh, hapa barakiwa kununua, ale nguvu za ajabu. Na Biblia inasema alikuwa anafanya kazi ya shemasi. Bwaka bwaka libanda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mume akabaki iko mule. Haleluya.
Amen. Amen.
Nguvu za Mungu atakupatia nguvu frere.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanaume anakuwa kuku mnyumba. Amen.
Amen. Amen.
Haleluya. Roho Mtakatifu ndani yako ni moto, ni kibiriti.
Amen. Mm.
Hakiwezi kana na dhambi.
Amen.
Amen.
No. Roho Mtakatifu aina gani huyu? Amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitasema, je vais parler. Haleluya.
Amen.
Mna Roho Mtakatifu namna vile. Roho Mtakatifu ni jasiri. Hawezi niambia nini nitakuibia mimi, haiwezekani. Amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasikia uchungu wa moyo. Haleluya.
Amen.
Akaenda mbio akapiga magoti. Twende vile.
Walio na Mungu wa kutosha mioyoni mwao
Ehe, hao manabii
kuona haya mbele za Mungu kwa ajili ya dhambi za watu wanaojiita watu wa Mungu na kufanya jinsi wanavyofanya.
ndiyo.
Tumeleta aibu ya jinsi gani mahali hapa?
Tumeleta aibu. Haleluya.
Amen.
Haiwezekani. Haiwezekani jamais. Haleluya.
Amen. Amen.
Jamais. Kama ni kwaya tutaivunja. Mimi nawaambia ukweli. Haiwezekani, haiwezekani ukiwa unajitondora utaimba mkwaya, hautaimba. Baba sasa kwa nguo familia zetu zimeharibika. Ndio kwenyewe vinaharibikia pale. Koma dhambi unaweza kazilea mkanisa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Nabii anasema mchungaji analalaka kumulango ya kondolo na kuangalia ni mnyama gani mwenye ataingia mkondolo. Amen.
Amen.
Hey. Haleluya.
Amen.
Ah. Kuna message kuna mapasteri wale. Haleluya.
Amen. Amen.
Utamwona iko pole pole kwa lakini ni mnyama mkali. Mkali. Haleluya.
Amen.
Hey. Amen. Ukipiga yako kidogo unasikia kuna toboka kwa mibari ya ajabu. Aike ile toko ni kupiga ya yaso nawe. Kwa sababu kuna kwa mashauri na kuonya.
Mm.
Kuonya na kukemea ni mamoja.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bakikuonya friend. Bakikuonya kama haujaokoka utakimbia. Utasikia jasho zinakutoka huko.
Na utajua kama ule ni mie. Si vile vile huko. Haleluya.
Amen, amen.
Unasikia makwapa, unasikia jasho, mbo unaangalia pembeni, unaangalia huku, unachukuna hivi. Huko unasikia vile boga uchungu hizi wanakupatia.
Amen.
Mungu mlonda, unakula mboga uchungu.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Mambo yanaharibika ni kukanisa. Hayo unaweza kuwa mchungaji uruhusu wanamke wanakuwa wanavaa nusu uchi. Baimbe wanacheza, alafu nasema unaenda mbinguni. Unapaswa kusikia aibu. Amen. Wewe kwanza usikia aibu ya hivyo vitu.
Amen.
Ukishasikia aibu ndio uende mbele za Mungu. Ukiwa na ile aibu sema Mungu, amen.
Amen.
Nipatie nguvu ya kushambulia hivi vitu.
Amen.
Sasa Mungu tupatie hao watu.
Amen, amen.
Twende
Tumeleta aibu ya jinsi gani mahali hapa?
Tumeleta aibu. Haleluya.
Maadili ya watu dot.
Amen.
Amen. 22.
Ndio.
Hili si somo rahisi kuzungumzia.
Hii haiko somo ya kawaida kusema, kwa sababu ni somo kali. Haleluya.
Amen. Ninaweza kuwazia mambo mengi ambayo yalikuwa rahisi kuzungumzia, lakini ndugu, kama mtu fulani atajitokeza katika siku hii ya dhambi ya uzinzi tunayoishi na kukemea, itakuwaje?
Ndugu, Ndiyo. Ndiyo.
Mtu fulani hana budi kuzungumzia jambo hilo.
Hana budi kuzungumzia. Haleluya.
Amen.
Ni tunahitaji kuwa na nabii.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya. Ambaye atakuya seme.
Amen.
Wengine wanaogopa kusema.
Amen.
Eti wakisema watu watatoka mukanisa. Tunahitaji mtu. Na Mungu alisema kabla hukumu haijakuya, nitatuma Eliya atakuya
Amen.
Amen, amen.
kupanga mambo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye atakuya, yeye ni tai.
Amen.
Amen.
Mnajua tai, eagle. Ana makucha, friend. Akikunyata kulichafu hivi unaenda. Haleluya. Makucha yake na kuingia mpaka kumoyo. Yule mwenye uhai wa nne ambaye anatumika na huyu tai arukaye. Haleluya.
Amen.
Bwana Mungu atutumie hao watu. Amen.
Amen, amen.
Nawaambia madhehebu ni shamba lenye shetani anaenda kufyeka. Haleluya.
Amen, amen.
Tunahitaji mtu wa kusema, wengine hawasemaki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukilisema huku unaona makanisa ya Ulaya iko kama ya Afrika. Sema tena ngui mahubiri hawezi kuihubiri huku. Haleluya. Maana unataka kuniambia kuku za huku hazikulaki mihindi.
Amen.
Juzi kwa Ulaya. Kuku hazikulaki mihindi kweli. Chakula kuiba zikule mihindi. Ukipatia mchele sasa kula kuku ni moya. Mkristo aina yake ni hii. Na sisi wote Biblia.
Amen. Amen.
Katulikutana kile Biblia huku. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ni maanguko.
Amen.
Twende.
Tumeleta aibu ya jinsi gani
Tumeleta aibu.
mahali hapa?
Ndiyo.
Samahani, tulikuwa tumekwisha kupita. Mtu fulani hana budi kuzungumzia jambo hili.
Ndiyo.
Mtu fulani hana budi kuliweka mbele za Mungu, ndio mbele za watu.
Ndiyo, mbele za watu.
Labda Ezra hakutaka kufanya hivyo, lakini ilikuwa moyoni mwake. Amen.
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 23. Basi unapomwona mtumishi wa Mungu akiwa mwaminifu sana
Aha. Ukiona mtumishi wa Mungu ambaye ni mwaminifu sana
mpaka amelala kifudifudi,
mpaka yeye mwenyewe anaenda kulala kifudifudi iko naomba,
huku mikono yake ikiwa hewani, akimwomba Mungu, Na kuona haya kwa sababu ya uovu.
ndiyo. Kwa nini? Ukiona huyu mtumishi wa Mungu akienda kifudifudi mbele za Mungu na kuweka mikono juu kwa sababu ya aibu yenye naona watu yuko nafanya mkanisa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Banaishi kukanisa, mkanisa Mkristo wa Jumapili. Mkristo wa Jumapili ikifika Monday Ukristo unaishi. Mkristo ajua hata kuomba. Hata Baba yetu uliye mbinguni. Kristo namna gani? Haleluya. Mkristo mwenyewe hajui kuomba frere. Na ni shemasi. Ombea bugali ikuliwe. Baba uliye mbinguni, tubukule tubukule, tubukule sekwa. Huko naomba vile. Na tukule tushibe. Amen. Kule tushibe. Nilikuwa na rafiki yangu nishabambia. Jina yake Severi. Biko anamfanya pastori iko na katala. Kwa nini iko na faranga? Hayu hata kuomba. Baraka bugali kwa na Severi uno musi. Ewa. Rendera kwa tusengi. Naomba tukule tunakula. Siku moja akaniuliza swali. Ngoma, niambie kwanza. Mbona vile unakutana mtu yuko kichuchu, maana kichuchu ni mtu mwenye ana akili sawa. Yaani arevuke. Mbona kwa naomba sana maombi ya mingi? Inakuwa haya, inakuwa na nini huyo mtu? Huyo ndio pastori watafanya pastori. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Unapomwona mtumishi wa Mungu akiwa mwaminifu sana mpaka amelala kifudifudi huko mikono yake ikiwa hewani akimwomba Mungu na kuona haya kwa sababu ya uovu wa watu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Soma friend.
Ndipo utaona uamsho ukianza.
Ndipo nini? Ndio uamsho unaanza.
Amen.
Amen.
Hawezi anzisha uamsho kama kuna aibu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nawaambia ukisikia aibu bro utakuwa mkali.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Nawaambia hiyo. Ukisikia aibu tu utakuwa mkali. Utakuwa mkali, ukiwa mkali uamsho utaanza. Uamsho ni nini? Uamsho ni upepo wa kutoa uchafu yote nje.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Biblia inasema uamsho si kuongeza watu.
Amen.
Uamsho si kufufula miguu, hapana. Uamsho ni upepo. Kama vile unavyoona Tanganyika inapigwa na upepo, inafukuza na mamaiti na vigogo na vichupa. Haleluya. Yote kumchanga.
Amen.
Bwana le réveil.
Amen. Amen.
Ndio uamsho. Ukisikia aibu na mwako mnyumba utafagia.
Amen.
Amen.
Utafagia na kwambia. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Mkristo, haleluya. Unapaswa kukesha. Bale batoto benye uko nabo munyumba ndio kizazi yako. Na ndio maana jina la mwisho tunaona wa kwangu. Jina la mwisho Ngoma. Mwingine Ngoma. Mwingine Ngoma. Kwa nini? Ndio kizazi yangu hii. Haleluya.
Amen.
Kesha. Unapaswa kujua mtoto wako anakuwa mnyumba na saa ngapi? Alikula hakukula. Amen. Haleluya.
Amen.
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 Anavala nini rafiki yake nani? Roho Mtakatifu gani mko naye nyie? Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kana ni msichana wako unakuwa unamwangalia angalia. Unamwangalia. Hata hiyo shida iko sawa. Atasirika lakini atavala.
Amen.
Vula hatatoka mwenye nyumba. Wewe pale.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Munasikia aibu. Kaa tuko pamoja.
Amen.
Sie tulikomana tunaona. Ukifika sehemu mko wageni, kama kuna katoto kanamuke kako buchi kadogo tu hivi. Unaona mama wote pale wasiwasi unaingia. Si vile? Si vile?
Amen.
Kwa nini?
Amen.
Wanasikia aibu, si vile?
Amen. Amen.
Unaona wanaenda kukamata mbio. Wanaka vita kupatia manguo, si vile? Kwa nini? Walisikia Aibu. Amen.
Amen.
Ukisikia aibu utafanya kitu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Uamsho unaanza. Uamsho unaanza. Amen. Ulikuwa wapi? Uko unatembea na nani? Kwa nini uko unaenda bila kunilaga? Amen. Haleluya.
Amen.
Hii ya kusubiria ameshakuwa na mandevu ndio aanze kuwauliza ulikuwa wapi, anze kuambia nilikuwa leo, utamkumbatisha nini? Ukisema iko napokea sisa $600 kwa wiki, atapanga nyumba yake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Tunaamini miti inakuwaka inakunjwa ingali mbichi.
Amen. Amen.
Cheko na maziwa huko anatafutia ma boyfriend ndio unaanza. Mnitafutie mtu wa kumshauri mtoto yangu. Batamuweza.
Ah.
Mbona ukukweli wakati yote? Tulikwambia peleke mtoto kukanisa ukusikiaka. Haleluya.
Amen. Amen.
Ine bano bana ine hapana bana ni haleluya.
Amen.
Au kusikia aibu mapema. Amen.
Amen.
Uamsho unaanza baada ya kusikia aibu. Twende bre.
Mtu hawezi kukaa uweponi mwa Mungu.
Ndio.
Kanisa haliwezi kukaa uweponi mwa Mungu chini ya toba isipokuwa Roho Mtakatifu ashuke na kutoa upako na nguvu kuanzisha huduma ya Mungu mle ndani miongoni mwa watu wao, haina budi kuwa.
Mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Hawezi kupata toba kama Mungu hakutumikisha nguvu. Atumie mtu akemeye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Anjesikia ndo toba itakuya.
Amen.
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 Nitaenda mbinguni. Haleluya. Amen. Nani atatubu? Ndio ile kutubu ya mamba. Haleluya.
Amen. Amen.
Mtu anaenda kubatizwa kuna kula jojo kisi nikwambia jana. Unaenda kubatizwa. Na hivi nikitoka kubatizwa watafanya sherehe kunyumba. Ni mwana. Kanisa anabatizwa kamili. Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Hiyo ni mizaha. Amen. Twende mbele.
Amen.
Nionyeshe mtu, nionyeshe Calvin mwingine,
Nionyeshe mtu, nionyeshe Calvin mwingine.
Knox,
Knox, Finney, Sankey, hawa ni wenyewe walikuwa na ubiri wa mwisho hapo.
Finney, Sankey,
Ni nabii kwa mnipatie hapo watu tena leo wako wapi? Haleluya.
ama yeyote wa wale wanaohisi mzigo wa watu
Ndio hao watu wako wapi leo? Hao wahubiri wako wapi?
atakayelala kifudifudi na kulia na kuomba mbele za Mungu.
Hao watu wako wapi?
Tutumie John Smith wa kanisa la Baptisti tena,
Amen.
Tutumie John Smith wa kanisa la Wabaptisti.
Amen.
Yeye alifanya nini huyo mhubiri?
ambaye aliomba usiku kucha
Aliomba siku moja usiku yote
kwa ajili ya maovu ya watu
kwa ajili ya dhambi za watu mkanisa.
mpaka macho yake yangevimba
Nikavimba macho.
yafungike.
Haleluya, anashindwa hata kufungula macho juu ya kuomba sana kwa ajili ya dhambi.
Kesho yake asubuhi,
Kesho yake asubuhi
kutokana na kulia mpaka mke wake angemwongoza mezani na kumlisha kifungua kinywa chake kwa kijiko.
ndiyo
Nionyeshe John Wesley tena. Amen.
Haleluya, huyo mtu yuko wapi? Mwenye anasikia aibu kwa ajili ya dhambi. Haleluya, anaenda mbele za Mungu, haleluya, akiomba na kusihi Mungu.
Amen.
Amen. Mpaka macho yanavimba. Amen. Na kufika asubuhi mtu hawezi kuona. Bibi yake anamkulisha buyi na kijiko. Leo ni faranga, ni mbongo ama hela. Tafanya Fanyaye mchango, tumewekea kashaku, Unaona tutajenga, unaona, kisha unaona ni hivyo tu.
Amen.
Haleluya! Na dhambi zinayala mkanisa kama vile karanga.
Amen, amen.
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 Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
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 Haleluya.
Amen, amen.
Amen.
Tutumie John Wesley aliyoanzisha uamsho wa utakaso hapa.
Mm.
Hapa John Wesley, mwanaume nyota ile, mwanzilishi mkubwa wa uamsho wa Kimethodisti.
Amen.
Twende frere,
Nionyeshe John Wesley tena
nionyeshe yeye mwanaume kilikuwa kijinga cha moto, likala ya moto.
kijinga cha moto kilichonyakuliwa kutoka motoni. Nitakuonyesha uamsho. Amen.
Nitakuonyesha uamsho sekwa. Haleluya.
Amen.
Hivi wenyewe uko nasikia kanisa la uamsho. Ile wenyewe kwa hapa aseme kanisa la Kipentekoste la uamsho la Fred na ndugu yetu Paul pale. Hiyo sio vyenyewe.
Amen.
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 Hivyo sio vyenyewe, ni pirate hivyo. Haleluya.
Amen.
Soma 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 soma.
Wanachofanya siku hizi,
Siku hizi wanafanya nini?
tuna wapigapiga mgongoni,
Tunapiga piga waumini mgongo kwa tena mbinguni. Haleluya. Wewe uwe mwaminifu, usiibe, usizini. Unaona, kuiba hautoi sehemu ikulu. Hiyo haiko ndo wa mwisho. Uamsho friend, tutawahesabia humu. Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hiyo sio uamsho. Twende.
tunauita hivi na vile
Tunawaita sema ni hivi na hivi.
na uamsho, wakati hakuna uamsho kwake.
Uamsho. Hakuna hata uamsho. Mnaita uamsho lakini sio uamsho.
Hiyo ni kweli. Kuna kuchochewa kwa mwemko wa kidini miongoni mwa watu.
Yaani ni miemuko tu. Chi, chi, chi. Haleluya, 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 haleluya. Uamsho. Haleluya.
Amen.
Yaani shetani. Hiyo haleluya yako haiko naona imekuwa inapitika pale. Haiko naona kabisa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu pastor na huyu. Amen. Hawezi changia sahani moja. Hiyo haleluya yako haiko naona hiyo. Hiyo karama tu ya kuonaka balozi. Haleluya, haleluya. Ni mlozi. Unatuma mtu anachongana na mama yake mkwe kule kule. Hawezi salimiana. Na kumitandao yote ashajua haiko bamloki. Ndio karama yako. Hiyo ni kweli kabisa. Sio namuua vile wa.
Mm.
Iko sema Bwana Joseph uko mlozi, uko mlozi niko na kundoto kule uko na unaoa Joseph. Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Achana na hivyo. Karama ya Mungu uko mlozi na ulozi yako uko sehemu fulani.
Amen.
Mwende mchukue hiyo chupa na tunaenda pale pale kwa kitanda tunachimba kama mchape tunaleta ulozi.
Amen.
Voila. Hivi wenyewe mko nasikia haiko wenyewe.
Amen.
Haiko ndio wa mwisho hiyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini hakuna uamsho.
Hakuna uamsho.
Walikuwa na kundi la kidini siku hizo,
Siku hizo vilikuwa kaeko.
walikuwa na misisimko siku hizo, lakini waliliita uamsho.
Misisimuko. Lakini hivi waliviita uamsho. Haleluya.
Amen.
Amen.
Mtu anatetemeka, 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 anatetemeka. Unakutana wewe anatetemeka, uamsho. Aliko hivyo. Uamsho. Dhambi ndio wanakimbizanaka nayo.
Amen.
Dhambi ndio la mwisho yenyewe. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Haiwezekani kule kwa watakutupa nje. Nakwambia. Amen.
Mm.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawawezi. Hawawezi. Hawawezi, hawawezi. Unafikiri Wamethodista sasa nipatia mwanya nikahubiri? Nipelekee uhamisho. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ni kuacha kurevera. Amen.
Mm.
Ni ile injili ya Yohana Mbatizaji.
Amen.
Tazama shoka amekwisha kuwekwa kwenye mti.
Na mti sio zaa matunda utakatwa.
Amen.
Amen.
Ndio mahubiri hayo.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaanza kufyeka. Fyeka, bata kusimamisha.
Mm.
Wachotoka na kanisa. Wakiwa tabia kanisa yetu. Amen.
Amen. Amen.
Haleluya. Hii si wa Musa tupa kule.
Amen.
Twende frere.
Mbona ndugu na dada yangu mpendwa, maadili ya taifa hili yamekuwa duni sana, hata yangemfanya mbwa aone aibu.
Ndio. Asema maadili ya hii nchi. Haleluya.
Amen.
Yametia aibu, yaani hata imbwa ingesikia aibu. Imbwa. Kipo wewe mtu anashindwa kusikia aibu. Imbwa angesikia aibu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amen.
Twende.
Yangemfanya mbwa aone haya kama angeweza kufanya hivi.
Ndio.
Utovu wa uadilifu wa watu hata miaka mingi iliyopita. Mambo tuliyo nayo, taifa limefanya mambo ambayo watu wamefanya.
Haleluya.
Amen.
Ukiona vitu vyenye viko vinafanyika na wale wenye wanajiita Wakristo vinaleta aibu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Vinaleta aibu kwa watu wenye kujiita Wakristo kuvifanya. Vinaleta aibu. Na tatizo ni nini ya hivyo? Na sababu ya nini? Sababu ni nini hasa? Yeye anafanya hivyo.
Yote ni ukosefu wa maombi.
Yote kukosa maombi ndio chanzo.
Amen.
Na pia alijumulisha vyote, alisema kama unaona vyote viko hivi. Haleluya.
Amen.
Tatizo ni upungufu wa maombi. Haleluya. Nakwambia hivi, kuna watu wanalalaka, Baba Mungu, unaona mimi nataka kulala na usingizi. Amen. Amelala. Upungufu wa maombi ndio diagnostic numero 1. Twende.
Kanisa ambalo lilikuwa halikuamini katika sinema.
Kanisa ambayo halikuamini kuangalia sinema, sijui za Wahindi, sijui wa Tanzania, sijui mateatre, sijui, haleluya, sijui makomando barambo bakuruka kumiti.
Amen.
Kanisa vile tunaamini vya namna vile.
Mm-mm.
Eh?
Hawangeruhusu watoto wao
Hawangeruhusu watoto wao
kwenda kuona sinema.
kwenda kuangalia sinema, ilikuwa dhambi.
Amen.
Leo
Wangesusia sinema.
bangesusia sinema.
Amen.
Na siku hizi mbona hata wananinido walikuwa na sinema nyumbani mwao wenyewe.
Na leo tochi nini nabii sema? Leo kila nyumba iko na sinema.
Kila nyumba ina televisheni. Amen.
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 Watoto iko na banaharibika. Biko naharibikia mnyumba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Batoto bako wanaharibikia munyumba. Bazazi habana Mungu. Batoto, haleluya. Bato, sikiliza niwaambie dawa. Haleluya. Na pia anasema msiende mnatafuta madawa ya mizinga. Jana tulikuwa mreneo moja, kwa hiyo wanasema watoto tunapeleka waende kucheza michezo. Hiyo ndio dawa. Michezo kwanza ndio nawapotezea huko huko. Wengine nasema yeye aliko mara iko anakula zake nyama. Nyama ndo mzibiti mtoto anakula nyama. Si atakuwa na kitambi. Hiyo sio wenyewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza dawa. Dawa wewe mzazi unapaswa kuwa na aibu na wenyewe watoto yako wanafanya munyumba. Unaangalia yuko anaangalia nini ku TV?
Mm.
TV wewe ndio ulinunua hayo.
Amen.
Mtoto yupi atakufa kwa sababu ya kuangalia TV seki? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Baroni anasemaka hivi, zihona zihera muruhongore. Ng'ombe kwa kuisha azishiaki nje, mule mule mzizi. Ndio ugonjwa kiingia zote zinakufa. Zinaenda kufia kule, si vile fulani jobe kule. Amen.
Mwe mgulu hivi, ingine mgulu hivi. Kumbe mzizi ndio mna mgonjwa. Amen. Munyumba yako hamuna Mungu, watoto atasalimika koma. Wewe mwenyewe hii kuomba, huwezi ukaomba. Haleluya. Amen.
Amen.
Maliza Fred, tumalize.
Katika mahali ambapo walikuwa wakifikiri ni vibaya kunywa pombe, mahali ambapo walikuwa wakifikiri dot John Barleycorn jinsi alivyokuwa mkaidi.
Ndio.
Siku hizi 60% za wanaojiita Wakristo
Siku hizi kuna nini? 60% ya watu wanajiita Wakristo wanafanya nini?
hunywa pombe ya kijamii
Wanakunywa mena.
angalau.
Haleluya.
Amen.
60% wanakunywa togwa. Wanakuambia haleluya. Na wanasema pombe ya kijamii. Amen. Anakuambia sema hii ni meke. Kuko ingine inaitwa meke, asema Kristo ndio wanakunywa. Ye Bwana eh. Urabona Abakristo ntibashobora kunywa inzoga, ariko barashobora kunywa impeke. Eh Bwana eh. Pombe za kijamii. Aseme togo yenyewe kisha kwa makali ndio pombe. Lakini kisha kali mtamu hiyo haiko ni chakula. Bongo yako huko mlevi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
60% ya Wakristo leo walevi. Twende.
Wakristo kunywa pombe ya kijamii angalau mara moja kwa mwaka.
Na anakunywa ingalau kumwaka ni moya, tena siku ya bonane. Amen. Anakunywa hata kachupa kamoya.
Kisha wanafanya shamra shamra kwenye Krismasi.
Kisha nini? Siku gani? Kwenye Krismasi Yesu alizaliwa. Yesu balevi. Unaona Ukristo unaleta aibu. Haleluya. Leo ukienda Marekani yote ni Halloween tu.
Amen.
Mabebe. Na wenyewe wanafanya wale wote wa Kristo. Niko naambia bofu yangu maono, abofu mbona unaamini ibada ya mbona siyaona kimoya kwako hivi? Niko bofu bila bila. Sio wafu wao. Sio Halloween. Siko Mkatolika eh. Sinaamini ibada za wafu waseme. Si ndio yao hii. Siweke kimoya. Kio kinafanya fanya. Kinatisha eh? Haleluya. Haiko ndio Ukristo hiyo.
Amen.
Inaleta aibu. Amen.
Amen. Amen.
Malizia pale.
Kisha wanafanya shamra shamra kwenye Krismasi wakati wanapokuwa na sherehe yao, kwa sababu wamechukua elimu kupachukua mahali pa wokovu, kamwe hawatafaulu.
Amen.
Amen.
Amen. Hawawezi faulu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Unaona ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Siku ya kuzaliwa lazima tuwe na furaha. Hiyo ni elimu ya watu hiyo.
Corona.
Haiko neno. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu abariki neno lake. Amen. Haleluya.
Amen.
Mungu abariki sana. Muwe na aibu. Aibu itakufanya kuwa mkali. Haleluya. Inakuacha kuwa makini sana. Haleluya.
Amen, amen.
Mitaani hawakumsumbua chochote kwa sababu walikuwa ni malaya tu. Unapaswa kuwa makini sana.
Amen.
Dhambi zako hata zile za siri
Amen, amen.
zikinuka, zinanuka vibaya, zinatupatia hata sisi wote aibu.
Amen.
Uwe makini mtoto ya Mungu.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Ulimwengu unakuangalia, ulimwengu unakuona. Sasa kwenda kuomba Mungu. Tuombe Mungu.
Amen.
Mungu kwa kweli atusaidie.
Amen, amen.
Amen.
Tufanye kama Ezra, asikie aibu na ileta uamusho mwake mnyumba.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Tunaomba Mungu. Baba, Mungu wa manabii, Mungu wa Ezra.
Amen, amen.
Ezra alikimbia mbele za uso wako baada ya yeye kushaya, kusikia aibu ya watoto wa Mungu wanafanya uzinzi nje, wanaoa Moabu, wanaoa Peruzi, wanaoa pagani, wanafanya uchumba na wapagani.
Yes. Amen, amen.
Alishaya, alisikia aibu kuona wanakunywa pombe wa Kristo, kuona wanapiga uwanja, kuona wanavala mapantalo. Alisema Mungu unasikia na shaya. Akakimbia mbele zako, akapiga magoti kifudifudi, akasema Baba, tumekutenda dhambi muda mwingi sana, kuanzia baba zetu mpaka leo tunajisikia aibu sana.
Amen, amen.
Bwana, tazama yanayotendeka mjini, tazama yanayotendeka kazini, tazama yanayotendeka ndani ya nyumba zetu wenyewe, yanaleta aibu.
Amen, amen.
Bwana, tupatie ile toba ya ndani, tupatie na ule moto wa kufurusha hayo mambo, kudhibiti kila kitu kulingana na uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen, amen.
Mamlaka tumepewa ya kutenda chochote kilicho neno. Utusaidie kuwa mababa bora zaidi, kuwa wamama bora zaidi, kuwa wasichana wenye nguvu bora zaidi, ambao watasimama imara mbele ya adui na kupiga bunduki ya bomba atomiki na kumsambua shetani.
Amen, amen.
Bwana utusaidie, tupatie ujasiri wa kusimama na neno. Bwana utusaidie pia, sisi ni bibi zako, watoto wako wanaodai hiyo. Utupatie ule Ukristo wa mtindo wa kale, kufurukusha vyote vyote hivi na television vyote ambavyo iko neno kutupa nje.
Amen, amen. Amen.
Bwana utusaidie, tupatie mkono wenye nguvu na ujasiri kutoka kwako.
Amen. Amen.
Nami naamini utatenda haya, kwa sababu anatufedhelesha muda wa kutosha. Nyumba za watakatifu zinanuka, mapicha sio na maana ndani ya manyumba,
Amen. Amen.
Amen, amen.
katika jina la Yesu na yasambua
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
yakome kabisa.
Amen. Amen.
Haleluya!
Baba.
Bwana, okoa watu wako, ulimwengu unawavuta kuwapeleka ng'ambo ya pili.
Amen, amen.
Saidia watumishi wako, makuhani walipelekwa, Walawi wakabebwa kwa sababu ya dhambi zilikuwa nyingi sana.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Tusaidie Bwana kusimama imara na neno. Mkono wako tulinde na kupigania wote katika jina la Yesu. Na wachie amani hiyo, waondoke hapa wakiwa na huo moto na
Amen.
Amen.
kuwasha ndani ya manyumba katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Amen.
Haleluya,
Amen.
Amen, amen.
Amen.
haleluya,
Amen. Amen.
haleluya,
Amen, amen.
Amen.
haleluya.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Sauti yangu iko vizuri. Amen.
Amen. Amen.
Ni nani nani ni nani ni
Michoko yote ya kazi iweze kuondoshwa mahali hapa. Tabia zetu ambazo zimeleta huzuni kwako ziwekwe chini mahali hapa, na tuinuke hapa Baba tukiwa watu tofauti.
Amen, amen. Amen. Amen.
Asante Mungu kwa sababu neno limetujenga, limevunja vunja yale yote mikorogo ambayo shetani alikuwa ameweka ndani yetu.
Amen, amen.
Asante kwa mchana wa leo Mungu. Amani yako inayopita fahamu za kila mmoja wetu iandamane na sisi sasa milele, kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu Kristo tunaomba, amina.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana. Tuna ripoti ambayo ndugu ameandaa pale. Najua mara nyingi tunakuwa tunatoa mchango kidogo kidogo kwa ajili ya majengo. Sasa ndugu ndio anahusika na hizo pesa. Mara nyingi tunataka mwaka mwezi wa Oktoba lazima wapatie ripoti ya pesa zenu.